Na kwenye upande wa michezo, mchezaji Aziz Ki na Bernard Morrison wanaipeleka klabu ya Yanga Afrika Kusini na mtaji wa mabao 2-0 ikinusa fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa michuano hiyo. Klabu ya Yanga ilishinda mabao hayo nusu fainali ya kwanza iliyopigwa uwanja wa Mkapa yakifungwa na Aziz Ki dakika 64 huku Bernard Morrison dakika ya 90 na nyongeza, na sasa inasubiri Jumatano ijayo Mei 17 mechi ya marudiano kujua hatima yao. Licha ya klabu ya Yanga kushinda mabao hayo 2-0 nyumbani dhidi ya Marumo Gallants kwenye mechi ya kwanza nusu fainali kombe la shirikisho Afrika, kocha mkuu wa wanajangwani hao Nasreddine Nabi amesema hajaridhishwa na namna timu hiyo ilivyocheza siku ya jana. Akizungumza baada ya mechi kumalizika, Nabi amesema wachezaji wake hususan kipindi cha kwanza hawakuweza kucheza kama alivyoelekeza katika uwanja wa mazoezi.
Tunashukuru Mungu kwa matokeo ambayo yamepatikana. Mechi, matokeo ambayo yamepatikana yalistahili kupatikana ndani ya dakika 90. Mechi ilikuwa ngumu mbele ya timu nzuri kama na hii, kama nilivyoongea jana. Nawaza kipindi cha kwanza tulitengeneza nafasi nyingi ambazo hatukupata magoli. Ila ambacho inasikitika kwenye mechi hii ni kipindi cha kwanza ni kama kiufundi ni kama hatukutumia nafasi ambayo kama nilivyowafundisha wachezaji kiufundi kwenye mechi. Mechi ikaonekana kuwa ngumu kidogo. Marumo wametengeneza nafasi na wao pia ya magoli, lakini kwa upande wangu matokeo nimepata, lakini sijaridhika kabisa na matokeo sababu sikucheza, wachezaji wangu hawakucheza kama hivyo nilivyotarajia kucheza, lakini ni makosa kidogo ambayo huwa yanatokea ya kiufundi kwenye mpira. Muda mwingine huwa inatokea kutokana na matatizo ya decision, ya maamuzi kama maamuzi, unapochelewa kuchukua maamuzi inaweza kusababisha kitu kama na hicho, lakini ndio hivyo football ilivyo. Kwa upande wa mpinzani wangu siwezi nikasema kama ni timu dhaifu ama ana mapungufu makubwa sana, tofauti na kidogo tu kwenye ulinzi, lakini ni wapinzani wangu ni wazuri, isipokuwa kwa upande wangu ndio naweza nikasema mimi nina matatizo. Sababu gani nasema kama kwa upande wangu timu yangu ndio ina matatizo? Ni pale ambapo wachezaji wangu hawakufanyia kazi ambavyo kama nilivyowafundisha na kama nilivyowaelekeza mazoezini. So inabidi mechi ya marudiano kila mchezaji achukue responsibility yake huko tunakoenda ili tuweze kupata matokeo ambayo tunayotarajia. Bado hatujafuzu, bado hatujamaliza. So ili ishe inabidi iwe imeisha.